Ninakukaribisha kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo.
Ambayo tuko nayo kwa sasa, nchi yetu, nchi iko agressée, nchi inavamiwa, nchi inavamiwa, tunavamiwa na Rwanda.
Mimi ni Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Hii ni Tukutane TV. Tunatoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu Kusini, ndani ya mji wa Baraka.
Tunaweza tukafanya nini? Attitude à prendre vis-à-vis l'agression. Tunaweza tukafanya ni pia mobilisation populaire kwa kufanya face kwa ile agression, kwa ile uvamizi wa Rwanda.
Msemaji wa chama cha CNPSC Bwana wa Ubwela Mwila Dalton ametoa wito kwa vijana wote wa mji wa Baraka na wale wa tarafa la Fizi kwamba wote ambao wanahitaji kujiunga na wazalendo wanahitaji kujiunga na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kusaidia FARDC kuweza kupambana na mabepari wa M23 ambao waonekana kupiga kasi ndani ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hiyo ni mission yangu hapa, prépare watu makushe zote, ili tuangalie kitu gani ambacho tunaweza tukafanya kwa hiyo tukio au kwa hiyo matatizo ambayo tunapatikana ndani.
Huyu amesema kwamba ili kutafuta amani inabidi kutengeneza vita, na ili kutafuta amani inabidi vita vifike katika nchi ya Rwanda ambaye yaonekana yuko nyuma na yuko kipaumbele kuweza kusaidia M23 kuweza kuisumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tutaacha bunduki tuachie nani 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 bunduki?
Hivyo amesema kwamba kila mwananchi ana jukumu la kuweza kupambana na M23 ili kuweza kutetea jamii yake, ili kuweza kutetea udongo wake, ili kuweza kutetea nchi yake.
Vita hii, vita haiko rébellion, sababu watu wengi wako wanawaza ni rébellion. Hapana, hii ni agression, c'est-à-dire ni Rwanda. Rwanda ndio yenyewe inatuattaquer, na kama Rwanda ndio yenyewe inatuattaquer, tutatia silaha chini, tunaweza tukatie silaha chini, tutilie nani silaha chini?
Huyu hapa mpendwa mtazamaji, uweze kumsikiliza kwa kina msemaji wa chama cha CNPSC kwa mrazi Bwana wa Obwela Mwila Dalton.
Kwa kwangu hapa ni kupréparer jeunesse na wakongomani wote kwa jumla juu ya situation ambayo tuko nayo kwa sasa. Situation ambayo tuko nayo kwa sasa, nchi yetu, nchi iko agressée, nchi inavamiwa, nchi inavamiwa, tunavamiwa na Rwanda. Tunaweza tukafanya nini? Attitude à prendre vis-à-vis na agression, tunaweza tukafanya kitu gani? Lakini pia mobilisation populaire kwa kufanya face kwa ile agression, kwa ile uvamizi wa Rwanda. Hiyo ni mission yangu hapa, kupréparer watu macouches zote, ili tuangalie kitu gani ambacho tunaweza tukafanya kwa hiyo tukio au kwa hiyo matatizo ambayo tunapatikana ndani. Asante.
Ndio, watu wanakuwa na maono tofauti baada ya kuona kwamba jiji la Goma kuweza kuingia mikononi mwa waasi na huku viongozi wa serikali wakianza kutoka katika jiji kujielekeza Bukavu. Wanajiuliza maswali, iwepo watafika huku Fizi itakuwa namna gani? Je, mtaacha bunduki pia kukaa chini kujisalimisha, aidha itakuwa namna gani?
Tutaacha bunduki tuachie nani bunduki? Vita hii, vita haiko rébellion, sababu watu wengi wako wanawaza ni rébellion. Hapana, hii ni agression, c'est-à-dire ni Rwanda. Rwanda njo yenyewe inatuattaquer, na kama Rwanda njo yenyewe inatuattaquer, tutatia silaha chini, tunaweza tukatie silaha chini, tutilie nani silaha chini? Nawaza mambo ya kuweka silaha chini hayako, na kusema huenda adui anaweza kaingia Fizi au adui anaweza kaingia maeneo zetu. Adui alikuwa facilité kuingia Goma na zile mengine maeneo ya Rutshuru na Masisi, sababu ennemi alikutaniwa ndani, na wakati adui anakutaniwa iko anainfiltrer ndani ya Maruchuru na Masisi na Goma. Mais huku haiko hivyo, hapa haiko hivyo, haiko ile mzaa. Hapa tutafanya kazi na hakuna mambo ya kusema tuache silaha tufanye nini. Hapa tutafanya kazi kabisa, kazi tutachapa vizuri.
Ukiangalia wazalendo ambao wanajitolea kupambana pamoja na serikali huko maeneo ya jimboni Kivu Kaskazini wanakuwa katika kipindi kigumu kupitia wanaachililiwa na serikali imeanza kuamua kujiuzuru baadhi ya wanajeshi wa serikali. Sasa wazalendo itakuwaje? Je, mtakuwa na uwezo wa kudhibiti maadui bila msaada wa serikali? Aidha mnategemea serikali kwa ajili ya kuweza kumaliza hivi vita?
Serikali haikutuachilia wala serikali haiachilie watu. Kunaweza kuwa baadhi ya watu ambao wako na roho mbaya, lakini serikali haikuachilia watu, na ni mambo ya vita. Hatuwezi tukaongee vita tutavifanya namna gani na vita vinatembea namna gani, sababu unajua vita ni technique, na kama vita ni technique, sio lazima kusema technique, na ndio maana mkijeshi soda anaongea kidogo mais action mingi. Soda aongeake sana, soda action ndio mingi, mais kuongea kidogo.
Na ndio maana unakuta sisi kama vile CNPSC kuongea kwetu ni kidogo zaidi, ila kazi tunaifanya zaidi. Na kusema baadhi ya viongozi au serikali inaweza ikatuachilie, serikali sisi tuko nayo, lakini pia wale ambao wanaweza kuwa wanaingia masystème za matrahison, najua tutakuwa na opération traître zéro, ndio yenye tutaanza nayo. Ndio tunaambia watu opération traître zéro, maana wasaliti zéro, hakutakuwa wasaliti, sababu sisi tuna mpango wa kusema tukiona traître au msaliti hatuna prison yake, sababu mnajua hata waziri wa nani wa sheria, kulitangazwa sheria ya peine ya mort, na ile sisi CNPSC tuliipokea, na kwa kuokoa nchi yetu tunapashwa kukamata zimoja mesure, certaines mesures zenye ziko exceptionnelles, sio kusema nchi fulani inafanyaka hivi na sisi hatuwezi fanya hivi kwa sababu wamwe walifanya hivi. Certaines mesures exceptionnelles, c'est-à-dire peine de mort tunapasha tuiexécuter, na ingine ma stratégies zingine zenye wengine hawayafanyaka zingine nchi, sisi tuzifanye. Hiyo yote tutaifanya kwa sababu gani? Hiyo yote tutaifanya sababu tutafute amani ya nchi yetu. Tutaifanya kwa sababu tugomboe nchi yetu. En tout cas kutakuwa ma mesures zenye ziko exceptionnelles zenye tutakamata. Opération traître zéro inataka kuanza.
Asante sana. Kunakuwa na wananchi hapa mjini Baraka na tarafani Fizi wanakuwa na mambo yasitofahamu kuhusiana na CNPSC na makundi mengine ambayo yanapatikana hapa mjini Baraka na tarafani Fizi. Wanasema mmejiandaaje ama mumeshasikilizana aje, kwa nini kujiunga pamoja ili kuweza kutetea nchi? Wanajua kama CNPSC iko kwake na kundi zingine ziko kwake kabisa. Je, mumeshakuwa na muunganiko wa kitu kimoja ili mupate kusaidia nchi kwa pamoja?
Kwanza watu kuwa huko na huko mbele au hapo awali ilikuwa problème ya buma intérêt kidogo kidogo, lakini situation ambayo tuko nayo kwa sasa inabidi unité, inabidi tuwe pamoja, inabidi tutumike tukiwa kimoja, sababu tukikutania tuko ma ordre zenye ziko dispersé au wako huko au wako huko, na ni mojawapo wa mission yangu hapa kuexhorter watu wazalendo wote tuwe kitu hiki kimoja. Tunawaencourager watu wote tuungane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu mwenye anakuja akufata CNPSC, akufata fulani, akufata fulani, anafata ni nchi yetu, na nchi ndio yenyewe inatuunganisha sisi sote. Intérêt commun yetu, bien commun yetu ni Kongo. Na wakati tunakutana matatizo katikati yetu na kitu ambacho sisi tunachangia ndio kenye kiko menacé, ndio kenye kiko agressé, tuko na intérêt ya kuacha vyote vyenye tulikuwa tunafanya, tuungane pamoja, tufanye kazi, tusauve nchi yenye tunachangia sisi wote.
Na kunakuwa na uvumi wa mitandao ya kijamii ambayo inasemekana kwamba kuna wazalendo ambao wanatoka huku upande wa Fizi na Mwenga wameanza kuingia kwa upande wa Kamanyola kuingia Rwanda. Je, ni makundi yenu ama ni wazalendo wa kundi nyingine?
Sisi hatuyafanya mouvement ya kusema tunatoka hapa tunaelekea Kamanyola au tunaelekea Uvira. Wakati CNPSC itakamata mpango wa kutoka hapa kuelekea Uvira, nyinyi watangazaji wa watu nyinyi wapasha habari mtisheti mtajua CNPSC ni mouvement kubwa, ni mouvement kubwa, na wakati ni mouvement kubwa, anapokamata initiative, tutakamata initiative pamoja na serikali, tutakamata initiative pamoja na armée ya FARDC, sababu sisi tuko réserve armée ya défense, tuko jeshi la akiba, eh? Jeshi la akiba. Na kama tuko jeshi la akiba, initiative yote ambayo sisi tutakamata, tutaikamata pamoja na jeshi la taifa. Kwa hiyo ni kusema hatuwezi enda kwa uficho, lakini pia hakuyakuwa watu wetu wenye wako huko, ile tuko tunajiandaa kwenda huko.
Naam, watu wanakuwa wanajiuliza maswali kwamba bado Minembwe hali haijakuwa nzuri zaidi, na CNPSC inashikilia inafanya kazi kubwa kwa ajili ya kudhibiti au maadui ambao wanapatikana katika milima ya mirefu na mifupi ya Fizi, Mwenga na Itombwe. Na huku wengine akikuwa na wasiwasi, sasa itakuwaje pale ambako CNPSC inaondoka katika udongo wa Fizi kuelekea jimboni Kivu Kaskazini ili kuweza kulinda nchi huko, huku adui ambaye bado yuko porini, itakuwa namna gani? Hii ikoaje?
CNPSC Ni mouvement politico militaire ambao uko na majeshi, ina majeshi wa kutosha. Kama situation inaharibika mu axe ya Bukavu, tunaweza tukakamata unité zimoja zinaenda zinafanya kazi na zingine unité zinajioccuper na Twirwaneho na Red Tabara. Najua mnafuata habari ya kwamba CNPSC tulineutraliser Red Tabara, tulimaliza nguvu za Red Tabara kusambaza kabisa, tukawashika mateka tukamaliza, wanabakia wachache na makanika naye ule Twirwaneho naye hapa karibuni tutamaliza matatizo, tutamaliza ile matatizo. Lakini pia kama kuko tatizo ambayo inatoka Nord Kivu, inatoka Bukavu, inatoka Uvira, unité zetu ziko za mingi, ni sherti twende tusauver ile situation.
Labda vijana wa jiji la Baraka na raia kwa ujumla wanajiuliza itakuwaje kufanya hiyo sensibilisation ambayo umekuja kuifanya ili kuongea na vijana na kuwasisimua zaidi. Ni njia gani ipi utaitumikisha? Je, kuna mitingi ambayo itafanyika au itakuwa ni njia gani ambayo utatumikisha?
Kitu cha kwanza tuliona nyinyi wapasha habari, sababu nyinyi ni wapasha habari, watu watawasikia, watu watafata radio, watasikia neno ambayo CNPSC ilileta, watu watasikia programme ambayo CNPSC iko nayo kwa kuokoa nchi, watu watasikia. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kupréparer media, ni kupréparer nyinyi wa journaliste, muinformer watu situation ambayo tuko nayo na programme ya CNPSC vis-à-vis na hii situation ya agression ambayo tuko nayo. Ile ni kitu cha kwanza. Problème ya mameeting zitafuata nyuma.